Asante. Asante sana. Oh.
Pole sana.
Asante sana, Mungu anasaidia. Kuona sioni lakini bado mzima. Ehe.
Matatizo yako yalikuanza lini?
Haya matatizo bwana yamenianza muda mrefu kidogo. Si unajua mimi ni askari mjeda. Sasa tulichukuliwa tukapeleka Darfur kutuliza ghasia. Baada ya kufika Darfur, mimi ndio nilikuwa nimekabidhiwa lile limtambo la kusukumia mabomu. Yakapigwa mabomu mara ya kwanza nikaescape. Umenielewa? Nikaescape. Mara ya pili yakafumuka mabomu kama 7,500 hivi. Yakaruka juu mabomu fumu kama unavyojua mabomu. Hivyo ruka. Haya mengine sijui 5,000 sijui 500 yakaingia umu. Umeona jicho hili? Unanielewa vizuri?
Ndio.
Mabomu yaliyobaki 250 yakaingia kwenye jicho hili. Kwa jumla macho yangu yakawa yameingiwa na mabomu 7,500 jumlisha inakuwa elfu.
Jamani.
Ehe, kama hivyo unaona?
Pole.
Kwa hiyo nikasema ngoja nirudi nyumbani Tanzania.
Pole sana. Ndio.
Nikae mimi nijishirikishe na Watanzania wenzangu waniungie ungie, mwenye 100, mwenye 200, mwenye 10,000, niende niapeleke macho yangu hospitali na mimi nipone.
Ndio. Ndio.
Mambo ndio yako hivyo.
Pole sana. Mr. Utu.
Ha?
Wewe tuko uwanjani wote tunaangalia mpira wewe.
Unajua, ngoja nikwambie ndugu yangu. Unajua sasa hivi vyuma vimekaza.
Kwa hiyo ndio maana shughuli ya kufanya.
Hii ndio plani iliyobakia. Baada ya kutumia plani A nikafeli, sasa natumia plani B. Umeona? Plani A niliyokuwa natumia nimefeli. Wanaopita na vimia mia vyao na mimi waniungie ungie nikalisha na watoto 9 kipindi cha mheshimiwa nilizaa watoto kwa mfululizo kwa sababu maisha yalikuwa kitonga.
Nikuulize swali. Shughuli zote za kufanya, hii ndio umeona shughuli.
Sasa inategemea kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake, walisema wahenga, lakini kumbe likaonekana jibu, kila mbuzi atakula kwa wingi wa nyasi alipofungwa. Sababu unaweza ukawa na kamba ndefu alafu majamaa akakufunga kwenye uwanja wa mpira. Kwa hiyo ukajikuta uli kitu utakula udongo.
He, we kaka vipi? Nimepita sasa hivi hapa nikukuta kipofu. Sasa hivi narudi na kukuta unaona.
Mimi naumwa.
Tunakudondoshea pesa, mimi nataka pesa yangu nirudishie.
Nasemaje? Mama mimi naumwa.
Naomba nirudishie pesa yangu na kuuliza utatoa utoi?
Natoa mama mimi naumwa.
Toa pesa yangu sasa hivi. Wewe unataka kudhulumu watu unajifanyia kipofu kumbe unaona. Toa pesa yangu. Nikabidhi pesa yangu sasa hivi. Mimi wanangu wana njaa kwa ajili ya kwako wewe. Jiangalie.
Umeona sasa jinsi unavyoniharibia timing. Ushanipunguzia budget na kihelehele chako.
Mr. Utu, sasa hivi unatakiwa ujitambue. Hayo maisha unayoenda nayo sio. Unachotakiwa ni jitambue. Angalia unavyojizalilisha hivi. Umekaa mwenyewe umetandika kiroba hapa eti unaombaomba 200 200. Za kazi gani? Kwenye uwanja kule umetumia shilingi ngapi kwenda kuangalia mpira? Umetandika kilago unaomba 200 200. Za kazi gani? Zinakusaidia nini? Jitambue, wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Unatakiwa ujitambue, jiheshimu. Unajizalilisha. Vipi wewe?
Naomba usinitangazie.
Nisikutangazie nini? Umeshanitibua mimi, umenikera. Mtu mzima ovyo.